Hello Mr. Right Season 6.
Chris yake.
Zai anakwambiaje? Mimi napenda mwanaume awe na sauti. Awe na sauti akiniambia acha, acha.
Acha.
Niache.
Haya, huyu ndo atamwambia acha.
Kumbuka
Safi kabisa. Nataka nisikie kutoka kwa Tris. Ikiwa ni episode ya pili, mimi nimekwisha kuwa kwenye fungu ambalo wewe ni mwanamke ambaye ni mbaguzi, mchaguaji sana. Sasa leo hii taa yako kuwaka haraka hivi kidogo nimeshtuka. Nini kimetokea?
Mr. Right yuko smart, kapendeza. So nasubiri profile ipo atanivutia zaidi
Okay? Zai, huyu ndio umeona atakwambia acha, tukaache.
kabisa.
Kwa muonekano wake tu.
Au mmeangalizana nywele, wewe una babucha, mwenzako ana zeze.
Inawezekana.
Maana unajua kila mtu garabia anaangalia mtu avaa jinsi, kwa sababu ukimwangalia Zai kichwani ha mzigo huu, ana kitanga cha kuni. Na huyu naye huku naye ukiangalia vile vile ana bambucha.
hapo mtoto lazima atoke yuko vizuri pia.
Mjamaika, Mjamaika.
Sawa, labda ninyoshe maelezo. Ukiachana na library, una kazi nyingine ambayo unafanya, na kama ndio, kipato chako kwa mwezi amna shingapi?
Mimi sina biashara nyingine tofauti na library.
Na ni ya kwako hiyo library?
Library ya kwangu.
Okay. Kwa mwezi unapiga begi kiasi gani?
Mimi huwaga nafunga mapato kwa wiki.
Kwa wiki?
Nafunga kwa wiki kwa maana sasa ndani ya mwezi inaweza kutokea dharura yoyote.
Kwa wiki.
Kwa wiki?
Naweza kwa wiki kosa kosa naweza kupata 150,000.
150,000.
150,000.
Tuseme kila wiki akipata 150,000 kwa mwezi, maana yake hiyo ni
Ana 600,000. 600,000 hiyo.
600,000.
Lakini kazi zao pia zina msimu. Kama sasa hivi si biashara ipo sana.
Biashara sasa hivi ipo kwa sababu series kibao.
Series kibao.
Na zile 400.
Elewa series. Elewa series, zingatia series.
Yeah.
Sawa.
Okay.
Anyway.
Yeah.
Profile ya kwanza imekwenda hewani, muda unakimbia na tunataka tuone reactions za warembo. Je, ni Zai ama Tris ataendelea kubaki ama yupo ambaye ataongezeka kwenye hii profile? Moja kati ya vitu ambavyo Tris atakuwa ameondoka, umri utakuwa ni sababu mojawapo. Uongo kweli?
Sio hata umri, kipato.
Dada anapenda hela, anatamani kwenye fedha ingekuwa na sura yake.
Tris, tuambie kwa nini umeondoka?
Cha kwanza umri, ana miaka 23 na miaka 24, yani nimemzidi mimi moja.
Niliona pale ulivyosema 23 kwa.
Alafu cha pili pia kipato, yani 600,000 kwa mwezi for me hapana.
Yeah.
Yeah.
Yeah, no, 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 no.
Niko honest.
That is not for you. Hiyo ni 600,000 yake. You get it?
Of course, yani yeye akishanioa.
Yaani kashaweka ya kwake for me.
For me, 600,000 for me.
Kwani we Tris, wewe unafanya biashara gani?
Mimi mkulima. Mkulima.
Unalima nini?
Mpunga.
Wapi?
Morogoro.
Sasa si ndio kwa jirani?
Hapana, yani 600,000 ndogo, yani
Wewe unapata shilingi ngapi kwenye kilimo chako?
mimi milioni 10. Yes.
Milioni 10?
Milioni ngapi?
Ndio, nikivuna
Sasa dada mkulima, una shepu nzuri, una sura nzuri, una rangi. Hapo ulifuata nini? Kama wakulima wenzako kuona wa mipunga au wa mtama?
namfuata mume jamani.
Na.
Hiyo ni hela zangu, yani sio na yeye.
Sasa basi wewe unaonaje kwenye milioni 10 ukamwezesha, kama ungekuwa mpendo
Sasa wewe.
No,
ukamwezesha? Kwani kuna wanawake, mbona kuna wanawake tunajua wanaonga. Na mwanaume akimtaka anamwezesha.
mimi sipo huko.
Kwa hiyo wewe Tris, mapenzi wewe upo kwenye mapenzi kwa sababu ya pesa?
Hapana, ila ikikosekana, yani mimi
Kumbe. Kwa sababu kama mtu unampenda kiukweli ukweli, yani unampenda for real, mnasaidiana, maisha kusaidiana.
Kabisa.
for me no.
Okay, Tris ameondoka, Zai amebaki, tuendelee kuishi na Zai. Tusikie profile ya mwisho ya Mr. Right. Kwa nini yupo single bro? Wewe uko library pale, wanakuja babies kama zote. Wateja wako wakubwa ni wa kike, si ndio?
Ndio.
Umeona balaa hilo. Sasa unakosaje baby? Kwa nini uko single na uko hapa kwenye stage ya Mr. Right? Kitu gani kimetokea?
Nilikuwa naye msichana lakini tulishindwana.
Mlishindwana nini?
As simple as that.
Tulishindwana kitabia.
Tabia, yani, nyosha maelezo Mluguru mwenzangu.
Tabia yake mbaya.
Tabia, wewe ulikuwa na tabia yako na yeye tabia yake, au kulikuwa na nini ambacho kinaendelea baina yako na yake?
Yaani kiufupi kila mwanaume ambaye anahitaji kupata mwanamke anataka kupata mwanamke ambaye anamsikiliza kwa kila jambo. Lakini sasa yeye huenda kwa vile nilikutana naye pale, labda huenda ndo nimekurupuka. Kwa sababu tabia yake ilikuwa sasa kuja kujua tabia yake nilikuwa ni ya ovyo. Yeye wanaume ndo rafiki zake. Sasa kuna urafiki wa mwanaume na mwanamke kweli?
Hello, hello.
Hello, Mr. Right Season 6.